Yaliyotokea jana kwenye mechi ya watani wa jadi. Kwenye michezo, michezo ni burudani, michezo ina hisia kwa sababu ya upendo, na kwenye burudani na jambo la furaha kosi changamoto. Kwa hiyo yaliyotokea jana kusema kweli yamesikitisha, lakini sisi upande wa serikali kuanzia jana tumefuatilia kwa karibu na kuonyesha masikitiko yetu na kuwaelekeza TFF na bodi ya ligi washughulike na hili jambo ili michezo isiwe ni uadui, na katika umoja na mshikamano watani wetu wa jadi waendelee kucheza mpira na kuwa mfano mzuri kwa timu nyingine na vilabu vingine ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hiyo leo kabla ya jana nilikuwa najua tutapata futari, na kwa hali ya Dodoma ilivyo nitadhani nani, alafu ili nikute hapa, lakini baada ya jana kuumana, nikimaliza tu hapa kutoa hotuba naanza safari ya kwenda Dodoma ili kesho inshallah saa 3 niwe bungeni, nikitokea la kutokea basi niwe pale ndani. Kwa naomba mniombee ili Mwenyezi Mungu alete heri na mambo yaende vizuri. Lakini ni kama mnavyojua kwenye michezo, kwenye kufurahi na shabiki kuna mengi, lakini serikali tunaendelea kulifuatilia hili ili kuhakikisha umoja na mshikamano kwenye michezo ndani ya nchi yetu unazidi kuwepo pamoja na ushabiki, lakini bado tunaweza tukawa watani wa jadi, tukaheshimiana, tukapendana na tukajenga umoja na mshikamano na kuonyesha mfano mzuri kwa vilabu vingine ambavyo vinachipukia. Na mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwenye michezo tunavutia uwekezaji. Hata hivi vilabu vinajiweka katika hali ya uwekezaji kama nchi nyingine za Ulaya zinavyofanya. Kwa hiyo naamini mambo yataenda vizuri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, usiku umeenda, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru sana Mama Salaya. Kwa kweli mama huyu anapika vizuri sana.